Ndiyo, najuta tena sana. Najua maisha yangu yasingekuwa hivi kama yasingetokea haya. Najuta sikumaliza shule. Hili nalijutia sana sana. Bado nataka kumaliza shule, lakini tawezaje? Mimi ni mama sasa, nina majukumu mengi sana. Natamani ningemaliza shule.
Tatizo la waandishi wengi ni kwamba wanaandika watu wema sana, na bahati mbaya sana watu wema hawana story.
Usiniambie wewe na Stella hamjaanza bado.
Hivi una maana gani?
Labda kijana wangu nikufundishe machache. Natumaini umekwisha mbusu Stella.
Sana nimembusu.
Nafurahi kusikia.
Filamu haihusu watu wema sana, inahusu watu waliovunjika.
Unambembeleza umuoe, unaigiza kukutana naye kwa mara ya kwanza. Haya sasa, zameni katika husika zenu.
Leo tutajenga character. Kumbuka, huyu si mtu wa kawaida. Character si mtu unayemfahamu. Character ni mtu unayemchagua ili uweze kumtesa. Kila character kwenye script lazima awe na vita ndani yake na nje yake.
Richard,
Nasafiri kesho. Nakupenda. Hunipendi?
Richard, sitaki. Sijui kwa nini. Ni vigumu unapokuwa kijana na huelewi kabisa ni nini. Ni rahisi kuwalaumu wavulana, lakini mengi yaliyochangia. Nilikuwa na udhaifu pia upande wangu.
Character ni mtu anayevutwa pande mbili kwa wakati mmoja. Desire ni kile unachokikimbilia. Need ni ukweli ambao hauelewi, ukweli ambao hautaki.
Kwa Stella kubusiana kunatosha kabisa. Hataki kuendeleza mambo haya zaidi. Mwenyewe nisingejali.
Si uongo.
Ana mawazo magumu kuhusu seksi kabla ya ndoa, au tuseme hakuna kulalana kabla ya ndoa.
Kwa mfano, kijana anataka kuwa mwanamuziki, hiyo ni desire, lakini anahitaji kujifunza uvumilivu, kutokukata tamaa, mazoezi. Hiyo ni need. Unavyotaka jambo fulani, lazima uwe na utayari wa kupokea lile jambo.
Hii, kuna nini?
Nina mimba, hiyo ndio kasoro.
Nini? Itawezekanaje?
Kumbuka pati Richard, wewe ulikosea, hutokea hata mara ya kwanza.
Mungu. Una uhakika? Ndiyo, nilijua na uhakika. Rita hakuwa msichana wa kufanya mzaha katika jambo kama hilo, lakini sikuweza kukubali ukweli.
Na hapa ndipo drama inazaliwa katika maisha. Unataka maisha mazuri bila kazi, Lazima maisha yako yawe story.
Na wewe una maoni gani binti?
Hakuna mwalimu.
Huna lolote la kujitetea?
Sina mwalimu.
Ni mzima? Ni mgonjwa?
Mwalimu, hajisikii vema. Nadhani tamasha linamshinikiza mno mwalimu.
Ameshamuona dokta?
Sina hakika mwalimu.
Haya binti, nataka ripoti ya kliniki kabla ya wiki ijayo.
Flaw si kosa dogo, ni sehemu ya utu wa muhusika. Kama ulivyo usemi wa Kiswahili, kila binadamu ana mapungufu yake. Mapungufu ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya utu wa maisha yetu. Yaani hauna mapungufu uko mbinguni. Na kama hauna flaw, hauna pressure. Kama hauna pressure, hauna story.
Amefeli. Tena msifikiri eti kwa vile ni mock exams basi haina umuhimu. Mitihani hii ni dalili ya mitihani ya mwisho. Samson A4, B2 na C3. Mebo B4 na C4. Rita A7, B1. Kazi nzuri Rita. Sasa umefanya vizuri sana. A5 na B3. Margaret C6, nyingine sizitaji. Sarufi yako si nzuri kabisa, soma zaidi ili ufaulu. Richard, hebu nione. Wa kwanza darasani A8. Hebu tulieni tumuone Sani.
Flaw ndiyo inayomfanya character afanye maamuzi mabaya.
Sasa basi, baada ya igizo ninaanza maisha mapya. Bila wewe sitaki kukuona tena.
Okay, tu tayari. Haya.
Character hapimwi kwa maneno yake.
Hey, umependeza Rita. Hey, mzima?
Niko okay.
Character anapimwa kwa maamuzi anayofanya chini ya pressure.
Tafadhali wa ubani, naomba nafasi moja tena. Nakuomba.
Kwa kweli sina njia nyingine. Mmefukuzwa.
Hapa ndipo tunaona character halisi. Mhusika wako ametake risk. Chukua yule kijana wako wa episode 1. Mpe desire moja kubwa sana. Mpe need ambayo haielewi. Mpe flaw moja inayomharibu.
Nashukuru babako hayupo kukuona ulivyo. Umewezaje kufanya upumbavu huu?
Sasa umemjenga character. Story nzuri haihusu mtu anayeshinda, anayepata kila kitu kirahisi. Story nzuri inahusu Mtu anayepigana na nafsi yake. Na katika episode ijayo tutaenda kujenga conflict, mahali ambapo mhusika wetu anavunjika.